Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Ya solo eza mikolo ebele toza elongo te.
Kwa sababu kwangu huwa naona wiki moja ni siku nyingi zaidi,
Epe na ngai une semaine ezalaka mikolo ebele.
na ni kwa sababu ya majira ambayo tunayo na hali ya hewa ambayo tunayo.
Eza mpona climat oyo toza na yango.
Sisi wenyewe tunajua ya kwamba kabisa tumeachana mbali kabisa kwa sababu ya shida ambayo tumeipata ya corona.
Boyebi bino moko tozotikana mpona makambo oyo ekomeli biso ya corona.
Inasababisha tunakuwa umbali kabisa,
Etindi tokomi mosika na mosika.
na hapo tulikuwa tunajua kwamba tulikuwa tunakutana mara kwa mara,
Kala toyebaki tobandaki kokutana heure nyonso oyo tolingi.
lakini tuna imani ya kwamba Mungu ataendelea kutupigania
Me toza na kondima Nzambe akobundela biso
na hali hii itaisha,
mpe mipepe oyo ekosila,
kwa sababu tuna matumaini kwamba hakuna kinachomshinda Mungu.
mpo toza na kondima eloko moko te oyo Nzambe akokaka te eza te.
Basi kwa hiyo acha tumshukuru Mungu kwa yote atutendea usiku na mchana,
Na bongo tokumisa Nzambe na oyo nyonso asalelaka biso butu mpe moi.
kwa maana hata huu muda mchache ambao tunaupata
Ata ngonga oyo moke tozwi,
ni kumshukuru Mungu,
eza il faut tokumisa Nzambe.
kwa maana kuna wengi ambao walitafuta muda kama na huu lakini hawakuupata,
Mpo baza ebele balukaki ta oyo mpona bakumisa Nzambe bazwaki yango te.
lakini sisi tumeupata.
Me biso tozwi ta oyo ya kokumisa ye.
Kumbe kwa kila muda unapopata muda wa kuamka na kufanya kazi zozote ni kumshukuru Mungu.
Nde eza bongo heure nyonso bolamuki mpe boza na makasi ya kosala mosala, il faut kokumisa Nzambe.
Kweli wenzetu wako nyumbani, labda nao walitarajia kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo,
Ya solo baninga na biso baza na bandako, ntango mosusu bango mpe balingaki lelo tokutana na bango.
lakini hawakupata neema hiyo kwa sababu ya sheria hizo ambazo zinawekwa.
Me bazwi ngolu te mpo na mibeko oyo leta eti.
Lakini acha tuwaambie ya kwamba tunawapenda zaidi na tunawakumbuka siku nyingi.
Tika toyebisa bandeko na biso tozolinga bango mpe tokanisi bango mikolo ebele.
Siku moja tutakuwa tena pamoja katika hekalu hili la Mungu
Jour moko tokozala elongo na kati ya ndako ya papa
na kumtukuza Mungu pamoja.
mpe tokokumisa Nzambe elongo.
Tuna imani hiyo kwamba yataisha.
Toza na kondima.
Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu. Amen.
Basi kwa siku ya leo,
Na mokolo ya lelo
bila tusichukue muda,
sa kozwa ta te,
tutasoma neno la Mungu ambalo Mungu ametupangia kwa siku ya leo,
tokotanga liloba oyo Nzambe abongiseli biso mokolo ya lelo.
kwa sababu maneno ya Mungu tunayoyasoma ni maneno ya Mungu, si maneno yetu.
Mpona maloba oyo totangaka eza maloba ya Nzambe, eza maloba na biso te.
Na tunaposoma maneno ya Mungu ni pumzi ya Mungu,
Ere tozotanga liloba ya Nzambe eza pema ya Nkolo,
kwa sababu maneno yake yanaongea nasi.
mpo maloba na ye esolaka na biso.
Basi kwa hiyo tufungue vitabu vyetu tusome neno la Mungu ambalo tutakuweza kulisoma kwa siku ya leo.
Yango wana tofongola ba Bible na biso, tokotanga oyo tokoyoka lelo.
Tufungue
Tokotanga na Motei,
Mhubiri sura 2
Motei 2,
na sura mstari wa kwanza hadi 23.
2, 1 ti 23.
Mhubiri wa pili, Mhubiri.
Mhubiri 2
Motei 2,
1 hadi 23. Tutasoma ni
1 ti 23.
Tusome.
ndiyo.
Tusome kwa jina la Yesu.
Wa pili. Nikauambia moyo wangu, haya, nitakujaribu kwa njia ya furaha, basi ujifurahishe kwa anasa. Na tazama, hayo nayo yakawa ubatili. Nikasema juu ya kicheko, ni wazimu, na juu ya furaha, yafaa nini? Moyoni mwangu nikapeleleza jinsi ya kuuburudisha mwili kwa mvinyo, na moyo wangu ukali ukiniongoza kwa hekima, jinsi ya kushikana na upumbavu, hata nione yaliyo mema ya kuwafaa wanadamu, ili wayafanye hayo chini ya mbingu siku zote za maisha yao. Nikajifanyizia kazi zilizo kubwa, nikajijengea nyumba, nikajipandia mashamba ya mizabibu, nikajifanyizia bustani na viunga, na kuipanda humo miti yenye matunda ya kila namna. Nikajifanyizia birika za maji ya kuunyweshea mwitu mlimopandwa miti michanga. Nami nikanunua watumwa na wajakazi, nikawa na wazalia nyumbani mwangu. Tena nikawa na mali nyingi za ng'ombe na kondoo kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Tena nikajikusanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo. Nikajipatia waimbaji waume kwa wake, nao wale ambao wanadamu wanawatunuka, masuria wengi sana. Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu. Pia hekima yangu nikakaa nayo, wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuuzuia moyo wangu katika furaha yoyote. Maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote. Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu, na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda. Na tazama, yote ni ubatili na kujilisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Nikageuka ili kuipambanua hekima na wazimu na upumbavu. Kwa maana mtu amfuataye mfalme afanye nini? Lilo hilo tu lililokwisha kufanywa. Ndipo nilipoona ya kuwa kweli hekima hupita upumbavu, kwa kadiri nuru ipitavyo giza. Macho yake mwenye hekima yamo kichwani mwake, lakini mpumbavu huenda gizani. Ila hata hivyo nikatambua ya kwamba ni tukio moja la mwisho liwapatalo wote sawasawa. Nikasema moyoni mwangu, kama limpatavyo mpumbavu, ndivyo litakavyonipata mimi nami. Basi kwa nini nikawa na hekima zaidi? Nikasema moyoni mwangu ya kuwa hayo nayo ni ubatili. Maana hakuna kumbukumbu la milele la mwenye hekima wala la mpumbavu, kwa sababu siku zijazo wote pia watakuwa wamekwisha kusahauliwa. Na mwenye hekima jinsi gani anavyokufa sawasawa na mpumbavu. Basi nikauchukia uhai, kwa sababu kazi inayotendeka chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu, yaani mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata. Naye ni nani ajuaye kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo, ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua. Hayo nayo ni ubatili. Kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. Maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi, naye atamwachia mtu asiyeshughulika nayo kuwa sehemu yake. Hayo tena ni ubatili, nayo ni baa kuu. Kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitahidi chini ya jua? Kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko, na kazi yake ni huzuni. Naam, hata usiku moyoni mwake hamna raha. Hayo nayo ni ubatili.
Amena.
22, sio?
Simamia kwanza hapo. Acha tumshukuru Mungu. Mtakatifu Bwana wa majeshi, sifa na shukrani kwa ulindaji wako mwema ambao umeweza kutulinda. Basi kwa muda kama na huu ni wakati wa kusikiliza maneno yako matakatifu na kujioji ni lipi uliweza kutuandalia kwa siku ya leo. Mtumishi wako Sulemani aliyaona mengi, aliishi dunia na akayala mengi na akayaona mengi na alifanya mengi, lakini mwisho aliona kwamba yote ni ubatili.
pasipokuwa na Bwana. Mungu, tunaomba asante kwa siku ya leo. Acha maneno yako yatuoji, tujioji wenyewe na tujue ni wapi tunakaa. Je, tunakutumikia katika haki na kweli? Je, tunasimama imara wala tumeanguka? Basi na ikiwa tumeanguka, turudi mapema na tusimame kwenye mstari wetu. Hivyo tunaomba ni kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, na nashukuru mfalme wa amani. Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Kombo na Nzambe ezwa lokumu.
Kitabu hiki
Mokanda
kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Sulemani.
oyo mosakoli Sulemani akomaki,
Na neno la leo ambalo nataka kuongelea hapa zaidi
liloba oyo nakosolola mpona lelo,
inasema ni juu ya maana ya maisha ni nini?
thème elobi mpona nini bomoi,
Maana ya maisha ni nini?
mpona nini bomoi elakisi nini, bomoi ntina ya bomoi eza nini.
Mtu anapokuambia maisha unajisikia amekwambia nini?
Soki moto ayebisi yo vie, oyoki ayebisi yo nini?
Nafikiri wengi mna majibu.
Nakanisi ebele boza na eyano.
Wengine wanakuambia kwamba maisha bila raha sio maisha.
Bamosusu bakoyebisa yo bomoi sa esengo eza bomoi te.
Wengine wanakuambia kwamba maisha bila pesa sio maisha.
Bamosusu bakoyebisa yo bomoi sa mbongo eza na eloko te.
Yaani maisha kabisa hayafai bila kazi, bila pesa, maisha hayafai.
Soki moto aza na bomoi aza na mosala te, aza na mbongo te, eza ya ntina te.
Wakati mwingine nakubaliana nao, hiyo ni kweli.
Heure moko nga mpe nandimaka eza ya solo.
Kwa sababu hatuwezi kuishi bila kula.
Tokoki kovanda sa kolia,
Hatuwezi kuishi bila kufanya kazi.
tokoki kovanda sa kosala misala te.
Kila kitu tutakachokifanya ni lazima kinahitaji pesa.
Eloko nyonso kosala na mokili, il faut ozala na mbongo.
Uvae manguo, kila kitu chochote utakachokuwa nacho ni lazima kinahitaji pesa.
Olata bilamba, ozwa sapato, osala nyonso, il faut ozala na mbongo.
Na pesa huwezi kuzipata tu hivi bure.
Mbongo okozwa yango kaka pamba te,
Ni lazima kuzitafuta.
il faut oluka yango, il faut osala mosala.
Ni lazima utumiki. Na ndiyo maana maisha bila pesa
Yango wana bomoi sa mbongo
tunaona kwamba hayafai.
ekozala te.
Tunaona kwamba hauwezi kuishi bila pesa.
Eza na ntina te kovanda sa mbongo.
Sasa lakini mhubiri huyu
Me motei oyo
Sulemani mtoto wa Daudi
Sulemani mwana ya David
ambaye aliweza kuandika kitabu hiki cha Mhubiri
oyo akomaki mokanda oyo ya mosakoli,
aliyachunguza mambo yote.
atalaki makambo nyonso.
Neno la Mungu linatuambia kwamba watafiti wa mambo walituambia kwamba kitabu hiki alikiandika mnamo miaka ya 900.
Baoyo bayebi ba histoire balobi mokanda oyo ya mosakoli akomaki yango na 1900.
Aliandika miaka 900
Aha, mu 900, 900, 900 liboso ya Yesu kobotama.
mbele ya Yesu, ndio mbele ya Yesu Kristo. Miaka 900 mbele ya Yesu Kristo.
Liboso ya Yesu kobotama.
Na ni hivyo aliweza kuandika kitabu hiki.
Yango wana akomaki livre oyo.
Sulemani mbele aandike kitabu hiki,
Salomo ava akoma,
alichunguza maisha yake ya zamani alivyoishi
akontrolaki bomoi na ye ndenge abandaki kovanda
kabla hajachukua nafasi ya kuwa mfalme, kuchukua nafasi ya baba yake Daudi.
nano te azwi esika ya papa na ye David.
Lakini alichunguza maisha yake mwanzo, jinsi amekomaa kama kijana
Asalaki contrôle ya bomoi na ye ndenge azalaki jeune,
na jinsi ambavyo aliweza kuchukua madaraka kuwa mfalme.
na ndenge azwaki bokonzi kokamba mboka,
Na wakati ambapo amefikia, alianza kuona kwamba maisha yake yanakwenda kufika mwisho,
na ere amonaki vie na ye ekomi kokende na suka,
basi akayachunguza mambo yote.
nde atalaki makambo nyonso ya sala.
Kweli watu ambao walikula raha, Huyu ndugu alikula raha.
Ya solo na bato oyo baliaki bomoi vie moko ya kitoko eza Salomo.
Sisi tunasema kwamba tulikula raha. Kila mtu kimwambia atakwambia nilikulaga raha ndugu.
Biso tolobaka oyo toliaki vie ya kitoko, mutu nyonso alobi oyo ngai navandaki na vie ya kitoko te.
Hamna raha, hatujakula raha.
Nano te tozwi nano vie ya kitoko te.
Tuwe tunakubali hatujakula raha, hakuna kitu cha kula.
Tondima mutu na mutu azwi nano vie ya kitoko te.
Kuna watu walikula raha ndugu.
Baza ba oyo bazwaki esengo ya bomoi.
Walizaliwa katika nyumba ya kifalme,
Babotami na kati ya famille moko eza na nyonso.
akakomaa katika nyumba ya kifalme
Akoli kaka na kati ya bandako ya baroi.
na akaishi katika nyumba ya kifalme,
Pe avandi kaka, akoli kaka na kati ya ndako ya roi.
na yeye mwenyewe akawa mfalme
Ye moko pe akomi roi.
hadi mwisho alikufa ni mfalme.
Tina akokufa na ye akufi kaka aza nkumu.
Yesu alikula raha
Yango wana Jésus aliaki esengo ya kitoko.
kwa sababu alikomaa katika maisha ya kifalme.
Mpona akolaki na kati ya vie ya baroi.
Yeye mwenyewe alizaliwa naye ni mfalme,
Ye moko abotami aza nkumu.
na mpaka jinsi alikufa, alikufa ni mfalme. Jina la Bwana libarikiwe.
Te ndenge akufi kaka ye akufi kaka mokonzi.
Hao watu walikula raha.
Ye wana nde aliaki vie ya malamu.
Lakini ukimwambia mwingine atakwambia kwamba Yesu aliteseka sana. Ndiyo tunajua hivyo.
Mosusu akoyebisa yo Yesu amonaki pasi mingi, ya solo toyebi.
Lakini kwa ukimwona Yesu Kristo, mimi namuona kwamba hakuteseka.
Soki nga natali Yesu na nga, ye azwaki pasi te.
Hakuteseka. Yeye mwenyewe anajishuhudia kwamba mwana wa mfalme ni mfalme, yeye mwenyewe ni mfalme.
Ye azwaki pasi te mpo ye moko alobi nga naza mwana ya mokonzi, nga mpe naza mokonzi ya bakonzi.
Yaliyompata yalimpata kwa sababu maandiko yatimie.
Oyo ezwaki Jésus, faut ezwa ye mpo na makoki makomi ekokisama.
Kwa sababu hakuna siku amelala njaa tu juu ya kusema kwamba alikosa chakula. Hapana.
Nano totangi Bible te oyo Yesu azangaki bilei, alalaki nzala te.
Alipotaka kula chakula alikipata bure.
Ere alingaki kolia azwaki.
Na hakwenda kumtumikia mtu.
Pe akendeki kosalela motu te.
Lakini alikula kila siku.
Me aliaki chaque jour.
Ndugu huyu mfalme
Ndeko oyo
Sulemani alikula raha kweli kweli.
Salomo aliaki esengo ya mokili ya solo solo.
Yeye mwenyewe anashuhudia katika Biblia hii
Ye moko na kati ya Bible alobi,
kusema kwamba alikula raha kweli kweli.
naliaki esengo ya mokili solo solo.
Maandiko yanatuambia kusoma katika Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Kwanza
Soki otangi na Premier Roi
4:29,
4:29,
anaonyesha kwamba yeye mwenyewe hapa inaonyesha jinsi huyu mfalme Sulemani
elakisi ndenge Salomo
jinsi alikuwa na hekima.
ndenge azalaki na molende.
Alimuomba Mungu amupe na akapata hekima.
Asengaki Nzambe apesa ye mayele mpe Nzambe apesaki ye mayele.
Biblia inatushuhudia kwamba katika nchi hii ya Misri alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na akili nyingi
Bible elobi ezalaki mutu oyo azalaki na mayele ebele
kuzidi watu wengine wote,
koleka bato nyonso,
kuzidi watu wote ambao walikuwa na watawala.
koleka bato nyonso oyo akonzaki bango.
Eti alikuwa na akili nyingi sana.
Azalaki na mayele ebele.
Na Biblia hapa inashuhudia kwamba eti akili zake zilikuwa nyingi kama mchanga wa pwani.
Bible elobi mayele na ye ezalaki ebele lokola zelu ya pembeni ya mai.
Usifikiri kwamba huyo ni mtu mmoja na akili kuzidi wengine wote.
Nde elakisi eza mutu moko me aleki mayele na bato nyonso.
Hakuna kitu kilimshinda Sulemani.
Eloko moko te oyo Sulemani akokaki te.
Ungelikuja na swali ujue kwamba utapata jibu, hautarudi bure.
Soki oye na mituna epai ya Salomo, il faut ozwa eyano.
Kwa sababu aliomba kwa Mungu amupe hekima na akapata hekima.
Mpo asengaki epai ya Nzambe mpe Nzambe apesaki yango.
Na kweli Mungu akambariki.
Ya solo Nzambe apesaki ye.
Akambariki kuanzia chini mpaka juu.
Nzambe apamboli ye kobanda na se ti na likolo.
Akapewa hekima kuzidi wafalme wengine wote ambao walikuwa mbele zake,
Nzambe apesaki ye mayele koleka bakonzi nyonso oyo balekaki liboso na ye,
na kuzidi watu wote ambao walikuwa na watawala.
mpe koleka bato nyonso oyo akonzaki bango.
Sulemani akawa na mali nyingi.
Salomo akomaki na bozwi ebele.
Sulemani akajenga hekalu la Mungu
Salomo atongaki lingomba ya Nzambe
ambalo baba yake Daudi angeweza kulijenga,
oyo papa na ye David ifale atonga.
lakini yeye ndiye ameweza kulijenga hekalu la Mungu.
Me ye nde atongaki yango.
Na hekalu lilimchukua muda wa miaka 7 ili alijenge.
Temple ezwaki ye 7 ans mpona atonga yango.
Ujifikiri hiyo lilikuwa ni jengo na aina gani?
Kanisa kotonga wana ezalaki ndenge nini, oyo ndako ya ndenge nini atongaki.
Sisi tunapojenga nyumba ya mwezi mmoja,
Biso totongaka un mois ndako
na sisi tunajipiga kwenye kifua kwamba tumejenga.
mpe tomibeti na otolo totongi.
Amejenga nyumba ya mzuri kweli.
Ah, natongi ndako ya kitoko.
Nyumba ya mwezi mmoja.
Ndako ya un mois
Mwenzenu amejenga nyumba ya muda, hekalu la Mungu, muda wa miaka 7.
oyo moninga atongi 7 ans.
Alijenga nyumba ya kwake
Atongaki ndako na ye
hapo Lebanoni.
na Lebanon.
Eti jengo hilo lilimchukua muda wa miaka 13.
Ndako wana ezwaki ye 13 ans.
Hapo unaweza tena kusoma katika kitabu cha Wafalme sura 7.
Soki otangi na
Wafalme wa kwanza sura 7 mstari wa kwanza 2.
Premier Roi 1,
Ukiendelea kusoma hiyo yote hadi 51 ukiwa nyumbani, hatutasoma hapa.
Premier Roi 7, soki okotanga,
Utaonyeshwa jinsi ameweza kujenga nyumba yake hiyo ya kwake.
eye kolakisa ndenge atongaki ndako na ye.
Urefu wake jinsi ilikuwa eti mita 100.
Molai na ye ezalaki 100,
Na upana wake ilikuwa ni 50.
monene na yango ezalaki 50,
Eti kupanda juu ilikuwa ni mita 30.
komata likolo ezalaki 30.
Sijui hili jengo tunalokalia hapa, kutoka hapa mpaka hapo juu kuna mita ngapi?
Nayebi te ndako oyo toza na yango eza na bakilomètre na mètre combien.
Labda 10 na 15.
Ntango mosusu 10 elelo ye 15.
Lakini yeye alijenga jengo lilipanda juu hadi mita 30. Ilikuwa nyumba ya etaji kubwa zaidi.
Me ye atongaki ndako oyo ekei ti likolo ya monene.
Na hiyo ilimchukua kuijenga nyumba hiyo miaka 13 kama mfalme.
Wana ezwaki ye kotonga ndako wana 13 ans.
Nguvu zake zote alikuwa nazo zote aliziweka hapo.
Makasi na ye nyonso oyo azalaki na yango atiaki na kati ya ndako wana.
Watu wote wajenzi ambao walikuwa wakijenga kabisa, wale wazuri kabisa, wainjinia ambao walikuwa wanajua kujenga, wote waliweka nguvu hapo.
Bato oyo nyonso bandaki koyeba kotonga, bango nyonso batiaki makasi na bango wana.
Na hapa anashuhudia kwamba isitoshe alikuwa na mali mengi.
Wana balobi azalaki na bozwi ebele,
Eti alikuwa na bustani kubwa, shamba kubwa.
azalaki na bilanga monene
Eti akapanda matunda ya kila aina.
oyo atiaki bafleurs ya ndenge na ndenge,
Matunda ya kila aina, yaani miti ya kila aina,
bambuma, bafruits ya ndenge na ndenge, bilei ya ndenge na ndenge.
chakula ya kila aina. Na hapa akachimba maji, eti akachimba birika kubwa za maji ili ya kunywesha mimea yake.
Mpe asali mai mpona komelisa bibwele na ye.
Akawa na watumishi wengi.
Akomaki na bakonzi ebele.
Anashuhudia eti nilikuwa na watumishi wa kike na wa kiume.
Alobi nazalaki na basali ya basi mpe ya bamibali.
Na akawa na wengine, hao wote alikuwa na wanaitwa mbele, alikuwa ni kama vile ni watumwa.
Kala bandaki kobenga baumbu.
Na yeye mwenyewe anashuhudia kwamba na wengine watumwa walizaliwa kwangu.
Mpe ye moko alobi baumbu mosusu babotami epai na nga.
Kwa sababu watoto wa watumwa ambao walizaliwa walikuwa nao ni watumwa, wakakomalia tena hapo nao wakafanya kazi ya utumwa.
Mpona bato oyo asombaki baumbu, bana na bango babotami, bango mpe bakolaki, bakomi kosalaka misala wana mpo baza bana na ye.
Huyo ni mfalme wa Israeli,
Ye aza Salomo oyo roi ya Israele,
mtu mkubwa zaidi.
moto monene.
Akasema nikapata hata nguvu za kupata wake wengi.
Asalaki makasi mpona azwa basi ebele.
Alikuwa na wanawake wengi
Azalaki na basi ebele
kwa sababu alikuwa ni mfalme.
mpo azalaki mokonzi.
Eti alikuwa na ng'ombe na mbuzi nyingi na kondoo nyingi, minyama yote ya kila aina alikuwa naye.
Azalaki na bangombe mpe bantaba, banyama ndenge na ndenge azalaki na yango.
Huyo ni Suleimani mwenyewe anashuhudia.
Wana aza Salomo alobi.
Na anasema kwamba nilikuwa na dhahabu za kila aina, silver na gold, yani ore na zote alikuwa nazo, madini yote ya kila aina.
Salomo alobi nazalaki na badiamants, nazalaki na baor, nazalaki na ba biloko nyonso oyo ya bomengo nazalaki na yango.
Eti nikapata kuwa na neema zaidi kushinda watawala ambao walikuwa mbele yangu.
Mokonzi Salomo alobi nga nazalaki na ngolu Koleka bakonzi oyo balekaki liboso na nga.
Akajitafutia waimbaji, kwaya alikuwa na waimbaji
Alukaki ye moko bayembi oyo bakobanda koyemba.
walikuwa wanamwimbia Sulemani,
Babandaki koyembela Salomo.
na yeye mwenyewe alikuwa anahusika na kupanga nyimbo jinsi zitaimbwa,
Ye moko Salomo abandaki kobongisa banzembo ndenge bakoyemba yango.
kwa sababu huyu ndugu Sulemani mfalme alitunga nyimbo nyingi sana.
Mpo na Salomo asalaki banzembo ebele.
Unapoweza kuangalia utakutana Zaburi 72
Soki otali na nzembo 72,
ni yeye, ni wimbo wake ameutunga.
eza nzembo na ye.
Zaburi 127
Nzembo 127 eza nzembo na ye asalaki.
ni yeye ameutunga. Sasa neno la Mungu linatuambia kwamba alitunga nyimbo zaidi ya 1005.
Liloba Nzambe eyebisi biso asalaki banzembo plus ya 1500,
Mille cinq
1500
ndio nyimbo ambazo Sulemani alizitunga mwenyewe.
nde banzembo oyo Salomo akopoze ye moko.
Hapana hizi nyimbo sisi ambao tunaanza tunga, tunaangalia kwanza mzaburi ya kwake na sisi tunakamata humo ndani na sisi tunaimba. Za kwake.
Eza banzembo oyo biso tokomi kotala na kati ya Bible nde biso mpe totali banzembo na ye tosali ya biso te.
Anatafuta ukuu wa Mungu, anamweka kwenye mstari, anampanga Mungu, anamuimba, anamtukuza.
Ye abandaki koluka bokonzi ya Nzambe nde ate atali makambo oyo Nzambe azosalela, nde atie yango na molongo, abandi kokumisa ye.
Anaanza kuwaza na kuwa na mawazo ya kumwimbia Mungu kwa jinsi atakavyoweza kuimiliki dunia, jinsi atakavyoweza kuiongoza nchi.
Abandi kotala ndenge Nzambe, monene ya Nzambe na ndenge ya kokonza mboka.
Mawazo ya kwake yalikuwa yanakuja tu hivi, wimbo hapo hapo ni wimbo unakuja.
Makanisi na ye ndenge ebandaki koya nde ye nzembo direct.
Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba alikuwa na akili nyingi zaidi.
Mpo liloba Nzambe eyebisi biso Salomo azalaki na mayele koleka.
Na sisi tuna akili kweli?
Eske biso toza na mayele?
Tuna akili kweli?
Biso toza na mayele?
Tuko tunaenda kumasomo hivi, unaangalia anakuambia mmoja kuongeza moja, unaanza kuzunguruka, unaanza kujiuliza
Toke na baekole bayebisi yo 1 plus 1, okomi kolukaluka eza combien, eza combien.
hamna.
Mayele eza te.
Sulemani alipata hiyo baraka
Salomo azwaki lipamboli wana
na akala kila kitu ambacho alikuwa anakipenda.
mpe abandaki kolia eloko nyonso alingaki kolia.
Alikuwa na mali ya kila aina.
Azalaki na bozwi ya ndenge nyonso.
Eti alitunga mifano ambayo tunaita ni mizali yeye mwenyewe eti ni 3,000.
Ye asalaki mpe ba masese 3000 masese oyo asalaki.
Sasa na wewe kuna mizali ambayo umetunga?
Yo mpe osali ba masese,
Kuna mfano ambao umeutunga mwenyewe?
osali mwa exemple moko yo moko osalaki masese.
Kama hukusikia kwa babu yako wala babu wa babu yako,
Soki oyokaki masese epai ya koko na yo te, obie bakokoloba, okoloba nini?
kama haukusikia kwa mama yako wala ndugu yako wala rafiki yako,
Soki mama na yo be ekole obe moninga asali ayebisi yo masese, oyebi yango?
hakuna.
Eza te.
Yeye 3,000
Ye moko asalaki masese 3000 ye moko.
mwenyewe. Sasa ujifikiri huyu alikuwa na akili za aina gani?
Mituna oyo azalaki na mayele ya ndenge nini?
Lakini pamoja na hiyo akaanza kujifikiria,
Me na bongo abandaki komikanisa,
akajiweka kwenye mzani.
amitie na kati ya kilo,
Anaweka mzani, anajipima,
ati kilo liboso na ye mpe asali, abandi kopeze.
anaangalia ile yote raha ambayo aliweza kula,
Atali esengo biloko nyonso abandaki kolia na esengo oyo alekaki.
akaona kwamba haimfanani.
Atali eza lokola ye te.
Akachunguza mambo, anakutana kwamba wapumbavu.
Aye kotala, alobi bazoba,
Sikumwambia mtu kwamba ni mpumbavu. Ya, ni maandiko ambayo ameweza kuyasema.
me nayebisi mutu te aza zoba, eza nde makomi.
Kwa sababu yeye mwenyewe alijiita kwamba alikuwa ni mpumbavu.
Mpe ye moko roi amibengaki aza bolole.
Alisema kwamba kuishi katika giza
Ye moko alobi kovanda na kati ya molili
bila kumjua Mungu ni upumbavu.
sa koyeba Nzambe eza buzoba.
Lakini siwezi kumwambia mtu mpumbavu.
Ngai nakoki koyebisa moto aza zoba te.
Huwezi kuniambia mpumbavu nikakukubalia.
Okoki koyebisa nga naza zoba nandima.
Hapa kabisa naona kwamba umenidharau na umenichokoza.
Wana nakomona omoni nga pamba mpe obandi kotungisa nga.
Lakini yeye mwenyewe aliona kwamba, alisema kwamba ni upumbavu kuishi bila Yesu Kristo.
Ye moko alobi eza bozoba kovanda sa Yesu Kristo.
Eti kuishi katika giza ni upumbavu
Kovanda na kati ya molili eza bozoba.
na ni ubatili mtupu.
Mpe eza eloko pamba, eza na ntina te.
Akapima akasema, mbona mimi hii miaka yote nimefanya kazi, kazi ameitumika.
Alobi nga bambula oyo nyonso nasali misala, vraiment asalaki misala.
Eti furaha ambayo nilikuwa nikimeiona katika kazi ambazo nilifanya ni mshahara.
Eloko oyo nga namonaki na misala oyo nyonso nabandi kosala eza kaka salaire.
Sisi wote tunatumika kazi.
Biso nyonso tosalaka mosala.
Unapotumika kazi unaona kwamba inakuwa ni shida.
Ere osalaka mosala omoni ekomi mpasi.
Kuna wakati mwingine unasikia kwamba mwili unakataa.
Ere moko oyoki nzoto eboyi.
Lakini inapokupatia furaha
Mais ere epesaka yo esengo, ere ozwi salaire,
unapopata mshahara, ndio unasikia kwamba una furaha.
nde oyoki esengo.
Furaha ya ile mchoko yote inaisha.
Pasi nyonso oyo obandi koyoka esili.
Unaanza kupanga kitu gani utakachokinunua.
Obandi kobongisa nini oyo kosala.
Na eti furaha ambayo nilipata ni wakati nilipopata mshahara,
Esengo oyo nazwaki eza ere nazwaki salaire na nga.
nikaona kwamba kabisa na mimi na furaha.
Namoni nga Salomo oyo esengo ekoti na nga.
Lakini pamoja na hiyo, nilipokuja kuweka kwenye mzani wa kutana kwamba yote ni ubatili, upumbavu,
Me na bongo ere napezaki makambo, namonaki nyonso eza vanité.
eti na kujilisha upepo.
Oyo nyonso eza mopepe.
Akarudi
Azongi
akafikiria,
akanisi
akasema maisha bila ya Yesu Kristo
bomoi sa Nzambe eza bozoba.
ni upumbavu. Kwa sababu nilichunguza sasa maisha yangu,
Mpo na kontrolaki bomoi na nga,
nikaja kuanza kujifikiri sasa, hii hekima yote Mungu alipatiaga nayo ni ya kazi gani?
na mituni oyo mayele nyonso Nzambe apesaki ngai eza ya nini?
Sasa kama niko naenda nikifa, nani atakamata akili yangu?
Soki nakufi, nani akozwa mayele na nga?
Inapita inapotea.
Ekokende kaka mai kaka bongo.
Sasa nikifa,
Soki nakufi,
naonaga ambao watu ambao wanakufa wananuka,
namoni bato oyo bazokufa bazopola, bazopola, bazobimisa solo.
wanaoza. Sasa mimi mwenye nilikula raha na hao ambao waliteseka maisha yao yote, sisi wote tunazikwa na tunanuka na tunaishia pale.
Ngai naliaki bisengo ya mokili na baoyo banyokwamaki na mokili, biso nyonso soki tokufi, bomoi na biso esili kaka ndenge moko.
Eti na historia yangu inaishia hapo.
Pe historia na ngai esili kaka si place.
Kumbe haya maisha ni ubatili mtu.
Nde biloko nyonso eza vanité.
Kumbe tusijivune.
To mikumisa te.
Kumbe kitu cha maana nishaona sasa
Eloko oyo ya malonga namoni kosalela Nkolo.
ni kumtumikia Bwana.
Amen.
Maisha yangu kitu cha maana ni kumtumikia Bwana.
Bomoi na nga eloko ya malonga kosalela Nkolo.
Kumbe dunia hii ni upumbavu.
Nde mokili oyo eza kaka pamba.
Ndugu mmoja tulikuwa naye
Ndeko moko tozalaki na ye,
alikuwa tuna habari zake za kusema kwamba yeye ameshatembea sana,
abandaki koloba ye asi atamboli ebele, amelaki masanga mingi,
alilewa sana, alicheza na wanawake sana.
asakanaki na basi ndenge alingi.
Sasa nilipomwangalia mwili wake
Ere natalaki nzoto na ye,
nikamuuliza, naona kwamba haufanani kwamba ulikuwa na mwanamke.
natuni ye, namoni elongi na yo elakisi te soki ozalaki na mwasi.
Nilipomchunguza zaidi
Ere natali ye vraiment,
nikasema kwamba mimi sioni kwamba kuna raha umekula.
nayebisi ye namoni esengo moko te oliaki na mokili oyo eza te.
Akasema mimi ingelikuwa wanawake wanawapamba watu wote ambao mtu nishazunguruka,
Alobi nga soki ezalaka batia basi oyo nyonso nasi nakoti na bango na elongi,
eti kama kila fasi kama kuwa fasi ya kwenye wakakaa.
ntango mosusu nazangaki place oyo mwasi akotelema na bomoi na vie na nga.
Sasa nikageuka nikajiuliza, sasa unajivunia hii?
Na mituni sikoyo yango wana ozomikumisa wana kaka masumu ya pamba.
Hiyo ni dhambi mtupu. Umejilisha upepo.
Yo moko omikotisi na kati ya mopepe mabe.
Na mwisho nikamuona mwenyewe anaanza kuwaza sana
Na suka namoni ye moko abandi kokanisa makasi,
na kusema kwamba muda wangu nimeupoteza bure,
koloba ta na nga nabungisi yango pamba,
pesa zangu nilizitupa bure,
mbongo na nga kaka nabwaki kaka pamba.
na sifanani kama nilishakula raha.
Me na ezolakisa te oyo nasi nalia esengo eloko moko te.
Sulemani hayo ameyatembelea,
Salomo mpe amonaki yango.
ameyazunguka yote.
Ye mpe akei kaka na kati na yango.
Alisema, nilisema kila kitu ambacho eti macho yangu,
Alobi miso na nga,
najua mnaanza angalia kama YouTube sijui manini manini, mnaona vingi kwenye ma Facebook sijui wapi wapi wapi.
botalaka ba YouTube, botalaka bakote na bakote, ba Facebook ekote na kote.
Alisema kwamba hakuna kitu ambacho nilikinyima macho yangu.
Alobi eloko moko te oyo napimelaki miso na nga.
Kila kitu ambacho macho yangu yalikuwa yanataka kuangalia niliangalia.
Eloko nyonso miso na ngai elingaki etala, natalaki.
Na hakuna kitu niliachaga, nilificha moyo wangu, nilifunua kila kitu nikaiweka wazi.
Mpe naza na eloko moko te oyo nakosaki motema na ngai, natikaki motema na ngai polele.
Lakini pamoja na hiyo,
Na bongo
nilipokuja kuchunguza nikakutana kwamba ni ubatili mtupu,
ere nasalaki contrôle, namonaki nyonso vanité
na ni upumbavu,
mpe bozoba,
na ni kujilisha upepo.
eza komitia kaka mopepe mabe.
Akasema basi, nikasema nifikiri nifanye nini?
Amituni nasala sikoyo nini?
Labda nitafute hata basi kave. Kwa wenzetu wanasemaga sijui kukamata kavini kadogo divai
Nalobi namela ata mwa ve moke
ili nifurahishe, niburudishe moyo wangu.
mpona nasepelisa motema na nga.
Nikanywa kabisa, nikauburudisha, nikasikia kwamba nina raha.
Nameli vraiment, nayoki naza na esengo.
Lakini pamoja na hiyo
Me na bongo
nilikuwa napata raha kidogo tu muda mfupi,
nabandaki kozwa esengo kaka na ta moke,
lakini saa nyingine tena inakuwa ni manunguniko, huzuni,
me ere esili ekomi kaka koimaima, ko basusi mpe kozanga pongi.
hata kukosa usingizi. Sasa nikaja kuona kwamba hiyo yote ni ubatili mtupu.
Naye komona biloko nyonso eza vanité.
Neno la Mungu linatuambia
Liloba Nzambe eyebisi biso,
eti mpumbavu umupe divai,
zoba pesa ye vino,
umupatie divai
zoba pesa ye vino
ili asahau.
mpona abosana.
Kwa sababu akinywa hiyo, akinywa pombe anasahau, anasahau
Soki ameli masanga akobosana, akobosana nyonso.
yote. Lakini eti inachukua muda mfupi tu,
Me ezwaka kaka ta moke, ekoumela te.
haidumu. Na wengi ni hivyo.
Bato ebele baza bongo,
Matajiri wengi wanafanya vitu kama hivyo.
bavama ebele, bazwi ebele basalaka makambo wana, baza na bambongo ebele, me
Wana pesa nyingi, lakini wanapoanza kuchunguza
ere babandi kocontrôler
maisha yao, jinsi wanaanza kwenda wanapozeeka,
bomoi na bango, ere babandi kozala bakoko, babandi kokanisa
wanaanza kujifikiri nani atabaki kumiliki mali.
nani akokonza après bango.
Wengi wanakufa haraka,
Mingi bazokufa avant.
kwa sababu wanapoangalia nyuma wanaona watoto wao,
Ere batali na nsima na bango, bamoni bana na bango,
wanaona kwamba tu ni uchungu.
wamoni kaka eza kaka souci.
Sulemani, kitu cha ambacho kilimshangaza sasa hapa mwisho,
Eloko Sulemani akamwaki na suka,
majuto yakaingia kwake,
kolela ekotaki na kati na ye, abandi koyimayima.
akaanza kujuta. Akasema, ukisoma 18:21,
Soki otali di 18 ti 20,
akasema hivi eti nani anayejua kama mali yake aliyoyatumikia maisha yake yote?
nani oyo ayebi bozwi na ye nyonso oyo asalelaki na bomoi na ye nyonso?
Mtu wala mtoto atakaye mwachia mali hiyo atayatunza?
Mutu nini ubie mwana nini oyo akotikela ye bozwi na ye nyonso, eske akobatela yango?
Tunajua kwamba asubuhi na mchana tunatumika kwamba watoto wetu wapate maisha ya hapo mbele.
Toyebi tozosala misala butu mpe moi mpona bana na biso bazala na vie ya malamu na liboso.
Mzazi anapoamka asubuhi hatumiki kwa sababu ye peke yake awe na maisha mazuri.
Moboti ere azolamuka tongo-tongo, azosala te mpo na ye moko azala na bomoi ya malamu.
Ndiyo tunatumika ili tupate chakula, tupate na maisha mazuri, lakini zaidi tunaanza kuwaza zaidi watoto wetu.
Ya solo tozosala mpona tolia mpe tozala na makasi, me mingi tokanisaka mpona bana na biso na liboso.
Mimi najua baba yangu alitumika kwa sababu kila siku alikuwa anasema kwamba anafanya nguvu zake zote, na mama yangu kusema kwamba nipe niwe na maisha mazuri hapo mbele.
Nayebi papa na ngai na mama na ngai bandaki koloba bazosala nyonso mpo na ngai nazala na bomoi ya malamu liboso.
Na alipokuwa naugua
Ere bandaki kobela,
anasema msishinde mnasumbuka sumbuka kusema mnikimbize kimbize huko, kwa sababu mimi maisha yangu nishakuwa mzee.
ere abeli alobi kokimisa nga kote na kote te, te nasi nakomi na ngai paka.
Haya mali yanaweza kuwasaidia hapo mbeleni.
Mbongo oyo boza na yango ekoki kosalisa bino.
Mimi basi nina haja tena ya kuishi, ni hata ningeishi tena, hata Mungu anipatie miaka 10
Ata Nzambe apesa nga lisusu 10 ans, ekosala nga nini?
itanifaa nini tena? Lakini kwa sababu sisi ni watoto, tunajua kwamba ni baba, tunafanya nguvu yetu tumpeleke kwa mganga.
Me lokola biso toza bana, ye aza papa, il faut tosala makasi tomema ye na hôpital.
Lakini yeye hapiganii tena maisha yake, anapigania maisha ya watoto.
Me ye abandaki kobunda mpo na ye te, azobunda mpo na biso.
Huyo ndiyo mzazi.
Wana nde aza moboti.
Lakini huzuni inakuja nyuma,
Me souci ye après,
kuanza kuangalia jinsi mtoto anacheza maisha, ungali unamuona,
ere ozotala mwana na yo azobebisa bomoi na ye, ozomona ye,
na unapita unaanza kujiuliza tu kwamba nikifa hapa basi haya maisha, huyu mtoto ambaye nitamwacha huyu,
olobi ere nakokufa awa, mwana oyo natiki ye wapi?
haya mali nimeyaacha hata yatunza tena.
Bozwi oyo natiki akobatela yango te.
Na wazazi wengi huwa kabisa wanaharibu mali kwa sababu ya hii.
Baboti ebele yango wana babebisaka biloko na bango mpona kotala bana.
Wanapotumika watoto hawashughuliki nao, hawawasaidii.
Ere bazosala, bana bazosalisa bango te.
Na anapopata mali anahangaika kila asubuhi na mchana.
Ere azwi bozwi na ye, azonyokwama butu mpe moi.
Watoto wanazunguka zunguka, wanakula raha huko na huko,
Bana bazokende kaka kolia mipepe, kolia esengo na bango libanda.
wanasubiri tu mzazi afe
Bazozela papa mama akufa mpona bazwa bozwi na ye.
ili waje wajichukulie mali. Na wengi wao ndio tumewakuta huku Europa kwetu.
Yango wana nde tokuti mingi awa na Europe.
Anasema na mimi kuliko nimwachie,
Mpo na ngai natika bozwi na ngai mpo na mwana,
nitauzisha kila kitu,
nakoteka eloko na ngai nyonso,
atafuta baki kutafuta ya kwake.
ye moko aluka bozwi na ye.
Hiyo ni huzuni ya mzazi.
Wana eza souci mpo na moboti.
Anahuzunika kwa sababu ya maisha ya mtoto jinsi alimtesa.
Azo na souci wana mpo na mwana ndenge anyokoli ye.
Pamoja na hata kufanya hivyo, yote ni ubatili mtu.
Ata kosala bongo nyonso eza vanité.
Ndiyo maana akayachunguza haya yote akasema kwamba nimekwisha kugundua kwamba siri moja nilikuja kukuta
Atali alobi secret moko na ye kokuta
ni kuishi katika Bwana.
eza kovanda na kati ya Nkolo.
Fanya mambo yote utakayoyafanya,
Sala biloko nyonso olingi osala,
lakini umheshimu Mungu.
me tosa Nkolo.
Fanya kila kitu utakachokifanya,
Sala eloko nyonso kosala,
lakini umheshimu Mungu.
me otosa Nzambe.
Tenda wema,
Sala malamu,
utayakuta hapo mbeleni.
okokuta yango liboso na yo. Amen.
Tenda wema, utayakuta hapo mbeleni.
Sala malamu, okokuta yango liboso. Amen.
Sulemani alikuwa ni mtu mwenye hekima.
Salomo azalaki moto oyo azalaki na mayele.
Sulemani alisema kwamba niliwatumikisha watu kama watumwa.
Alobaki nasalisaki bato lokola baumbu.
Tunapopata mali tunasema kwamba na mimi ninunue nyumba, ninunue gari, ninunue ndege, sijui kila kitu unapanga unaweka kwenye mstari.
Ere tozwi bozwi, tolobi ah, il faut nasomba avion, il faut nasomba étage, il faut nasala boye, biloko nyonso.
Na unasema kwamba utakuwa na watumishi ambao watakutumikia.
Mpe nakozala na basali oyo bakosalela nga na ndako.
Kupata mali si kosa,
Kozala na bozwi eza mabe te,
lakini utakapopata mali
me ere kozala na bozwi wana,
mheshimu mtu,
pesa mutu respect.
usimtese mtu,
Konyokola mutu te,
usimtese mtu kama mtumwa.
konyokola mutu te lokola moumbu.
Hapana, tafuta mtu ambaye atakayetumika.
Luka mosali oyo akosalela yo.
Kama una uwezo wa kumlipa, mlipe sawasawa na jinsi anamtumisha na pasi anastahili mshahara wake,
Soki oza na makoki oyo ya kofuta, efuta ye ndenge boyokanaki, me konyokola ye mutu te.
lakini usimtese mtu kama jinsi tumeona manchi zingine wala manchi ambapo tumetokea.
Ndenge tomoni bamboka mosusu na bamboka oyo tobimi na kati,
Wazazi, kuna wazazi wamoja wanauzisha watoto kwenda kuwatumikia watu wengine.
Baboti mosusu bazoteka bana mpona kokende kosalela bato mosusu mpona bazwa lisalisi.
ili wapate kusaidiwa. Watoto wa mayatima wanapewa kwa familia zingine eti waende kusaidia.
Bana bitike bake kopesa bango babota mosusu mpona bakende kosalela bango, basalisa bango.
Na yule mtu ambaye anamchukua yule mtoto anamtesa, ni mtoto yatima.
Mpe motu oyo azwi mwana etike azonyokola ye mpona aza na baboti te,
Anampiga na anakuwa ndio mlezi wake.
abeti mpe akomi nde ngombe oyo ya konyokola.
Kila kazi ya nyumbani inakuwa ni yeye ndo atakayeweza kuifanya.
Misala nyonso ya ndako na ye mwana oyo etike nde akosala,
Lakini wa kwake hatamgusa.
me ya ye akosimba te.
Eti wa kwake wapate raha.
Baoyo ya ye bazwa esengo.
Eti amenunua mtumwa
Ye aza na mowumbu na kati ya ndako mpo na mbongo na ye.
kwa sababu ana pesa. Lakini ukitumika katika njia hiyo,
Me soki osala na kati ya nzela wana,
ujue kwamba malipo utayakuta hapo mbele.
me yeba lifuti ekokuta yango liboso na yo.
Na hiyo yote ni ubatili mtupu, kwa sababu malipo yote ni hapa chini ya jua.
Nyonso eza vanité, mpo na lifuti nyonso eza awa na mokili.
Utakapomtesa mtoto wa mwingine,
Ere onyokoli mwana moto mosusu, mpe ya yo lobi bakonyokola bango.
na wewe kesho yako wa kwako atateswa. Na kama si wa kwako, atakuwa ni mtoto wa kizazi chako, atateseka na yeye.
Soki eza mwana na yo te, mpe bakonyokola ata bakoko na yo oyo bakoya.
Kiwe kizazi cha pili, cha tatu, cha kwako, atateseka.
Ezala génération ya liboso mpe ya mibale mpe ya misato, bakonyokoma mpe.
Na ndiyo maana tenda wema, nenda zako.
Yango wana sala malamu, kende. Aleluya.
Usimtese mjane
Konyokola veuve te
kwa sababu una mali.
mpo na oza na bozwi.
Hiyo ni ujumbe kwangu kabisa nataka kukupa leo.
Lelo eza oyo nalingi napesa yo lelo.
Pata mali,
Zwa bozwi,
lakini yawe mali ya heshima,
ezala bozwi moko ya respect.
yawe mali ya kumheshimu Mungu,
Il faut ezala bozwi oyo ya kotosa, korespecter Nzambe.
yawe mali ya kuheshimu binadamu mwingine.
Ezala bozwi oyo ya kopesa bato mosusu respect.
Leo tuko tunaona watu wako wanatafuta njia kwa kila aina ya kutafuta mali ambazo hazina mafaa.
Lelo tomoni bato bazoluka nzela nyonso koluka bozwi oyo eza na ntina te.
Watu wanamwaga damu kwa sababu ya mali.
Mingi babomi bandeko na bango mpona bazala bazwi.
Watu wanatesa watu wengine kwa sababu ya mali.
Bamosusu azonyokola bamosusu mpona azala mozwi.
Anamuua mtu kwa sababu ya mali.
Abomi mutu mpona azala mozwi. Oh,
Sasa anasahau kwamba naye kesho atauliwa.
abosani lobi mpe ye bakoboma ye.
Na kama hakuuliwa, kifo kitampata.
Soki babomi ye te, liwa ekokuta ye.
Na mwisho mali yanabaki.
Na suka mali bozwi nyonso etikali.
Tumheshimu Mungu.
Topesa Nzambe respect.
Ndugu akatuambia Mfalme Sulemani akasema tumheshimu Mungu.
Salomo alobi il faut topesa Nzambe respect.
Na ndio maana alimalizia barua yake hii.
Yango wana asilisi na mokanda na ye.
Tukisoma mwisho hapo Mhubiri 12,
Soki totangi na kati ya Motei
na mimi nataka nende nimalizie hapo.
ngapi ba
Mhubiri 12 na mstari wa 13.
12 13,
Hapo anasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasavyo mtu. Eti neno moja, jumla ya haya mambo yote nimeyaandika katika kitabu hiki,
mosakoli alobi nyonso oyo nakomi na kati ya mokanda.
maneno yote ambayo nimeweza kuyaandika hapa, yote ambavyo nimeweza kuviweka hapa,
Mosakoli 12 alobi makambo oyo nyonso nasi nakomi awa,
kuanzia chapter ya kwanza hadi hii 12,
kobanda depuis 1 ti 12,
nilikuja kujumuisha nikakuta kwamba neno la mwisho
naye kotala nalobi liloba ya suka oyo ebongi,
na linalofaa ni kuheshimu amri za Mungu,
il faut kotosa mibeko ya Nzambe.
na hiyo ndiyo impasavyo mtu.
Yango wana ebongi na biso.
Ndugu zangu, nataka na mimi niwaambie hapa,
Bandeko na ngai, nalingi nayebisa bino awa,
wewe ambaye uko labda hapa na mwenye ambaye uko nyumbani,
yo oza awa na oyo oza na ndako,
nataka kukuambia kwamba kumtumikia Bwana kunafaa zaidi.
nalingi nayebisa yo kosalela Nzambe eza na ntina.
Tumikia Mungu katika haki na kweli.
Salela Nzambe na kati ya bosolo mpe na bondimi.
Sijui raha gani umeipata katika maisha yako.
Nayebi te esengo nini oyo ozwi na kati ya bomoi na yo.
Mimi siwezi kukuambia kwamba nilishakula raha, hapana.
Ngai nakoki koyebisa yo te oyo nasi nalia esengo te.
Lakini mwenye yuko Afrika akinisikia atasema kwamba mko Ulaya mnakula raha.
Me moto aza na Afrika soki ayoki nga moto ya poto alobi bino na poto bosi bozwi esengo mingi.
Je, si ni hivyo?
Eza bongo te bandeko na nga.
Lakini mimi nasema kwamba kila mara huwa nasema kwamba sijakula raha.
Me heure nyonso nalobaka nalie nano esengo ya mokili te.
Raha yangu nitaipata ni kwa Bwana,
Esengo na ngai nakozwa yango na lola.
na sio hapa duniani.
Amen.
Hapana, hakuna raha hapa duniani,
Eza na mokili awa te. Na mokili esengo eza te.
eti ni kujilisha upepo.
Nyonso eza komileisa mopepe.
Hapa chini ya jua ni kujisumbua bure.
Na kati ya mokili eza komitungisa pamba.
Ndiyo tunahitaji kupata mali,
Ya solo il faut tozwa bozwi.
lakini tuyatumikishe na hekima tena na adabu.
Me tosalela yango na botosi mpe na respect.
Mali yetu yamtumikie Mungu.
Bozwi na biso esalela Nzambe.
Mali yetu yafae katika wanadamu wengine,
Bozwi na biso esalisa bato mosusu.
na mwisho vitakavyobaki tujue kwamba tumeviachia Mungu pia.
Na oyo ekotikala toyeba totikeli yango Nzambe.
Waliokula vingi hapa duniani
Bao baliaki mingi na mokili, tokutana bango na lola.
tutakutana huko mbinguni. Hapo ndo tutajua aliyekula raha ni nani.
Yango wana na lola tokoyeba nani oyo aliaki esengo.
Huko ndo tutaanza kuangalia sasa, tuangalie nani anakula raha.
Na lola nde tokoyeba nani oyo alie esengo.
Kwa sababu raha hii ya duniani ni ya muda,
Mpona esengo ya mokili eza ya pamba.
ya miaka 100. Kama umeishi miaka 100,
Eza kaka ya bambula sate 60.
na wale yani kuko watu ambao wameishi miaka 150,
Paza bato oyo baumeli na mokili 150 ans.
na hawa wafalme wa zamani wengi wameishi miaka 500.
Baroi ya kala bavandaki na 500.
Sasa simeisha, si inabaki ni historia.
Mais esilaki. Etikali kaka historia tozotanga.
Na Sulemani alisema tu imebaki ni historia.
Salomo alobi ekomi kaka historia.
Na upate bahati basi hata wewe historia yako isikilike mwingine kwamba hapa kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaingia, alikuwa anapenda kucheza hivi.
Ozala na ngolu mpe baloba na kati ya quartier oyo pazalaki mutu moko azalaki boye, bayoka ata historia na yo.
Kuna wengine wao historia inaishia pale, hakuna hata habari utasikia mtu anasema kwamba huyu mtu alifanya kitu muhimu.
Bamosusu soki bakufi ya bango esili wana, mpona bayeba basalaki boye na mokili eza te.
Na ndio hivyo kwetu sisi tutapata raha hapo mbinguni,
Yango wana biso tokozwa esengo na lola.
na ndio tutaburudika,
Wana nde
na ndio watu wengi watasikia wivu,
tokoyemba. Yango wana ata baangelu bakoyoka jaloux.
na huo wivu hautaishi kwetu. Nakwambia wao wataishi miaka milele na milele.
Yango wana tokoumela libela na libela epai ya Nkolo.
Jamani, tujue kumtumikia Mungu,
Bandeko, toyeba kosalela Nzambe.
kwa sababu huko ndiko kuna raha.
Epai na ye nde paza esengo.
Duniani ni kujilisha maupepo.
Mokili esengo eza te.
Mungu awabariki sana.
Nzambe apambola bino.
Tujiuchunguze sisi wenyewe,
Tomitala na kati na biso biso moko.
tujue tunakwenda wapi, tuangalie maisha yetu tulianza wapi,
Tozokende wapi? Totala bomoi na biso touti wapi?
kama jinsi Sulemani alianza, nilianza wapi,
Ndenge Salomo abandaki kotala, abandaki wapi?
na hivi ninakuwa wapi,
Mpe akomi wapi?
na mwisho nitakuwa wapi.
Na suka na kozala wapi?
Mungu awabariki sana.
Nzambe apambola bino.
Hoji moyo wako,
Yo moko yanola, nga moko nakomiyanola.
ni hoji moyo wangu. Kama kuna nafasi ambapo nimeanguka, nisimame nimwone,
Po soki paza place oyo nakweyaki, fo natelema
ili nimfurahishe Mungu.
mpona nasepelisa Nzambe.
Mungu awabariki sana.
Nzambe apambola bino.
Amen. Simama tumuombe Mungu.
Haleluya. Telema tosambela.
Na sijui unasimamia wapi kwa leo.
Nayebi te soki otelemi na esika nini lelo.
Labda una shida ambayo unajua kweli unataka kusaidiwa.
Ntango mosusu oza na pasi oyo olingi basalisa yo.
Kama uko nyumbani, weka mkono wako juu.
Soki oza na ndako, tia maboko na yo likolo.
Kama uko mahali hapa, weka mkono wako juu, ili tuombe Mungu akusaidie mahali ambapo umeanguka,
Place nyonso ozali, tia liboko na yo likolo mpona tosambela yo Nzambe asalisa yo na esika oyo okweyaki, mpona otelema lisusu,
usimame vizuri imara, ili upate kumtumikia Mungu katika haki na kweli.
mpona osalela Nzambe katika bosolo,
Sababu mwili huu ni matope,
mpona nzoto eza potopoto.
tunao kwa muda,
Toza na nzoto mpona ere moke, na suka ekobunga.
mwisho utatoweka. Basi tia mkono juu tuombe Mungu.
Tia loboko likolo, tosambela Nzambe.
Mtakatifu Bwana wa majeshi, Sifa na shukrani kwa uundaji wako mwema ambao mengi alifanya mambo mengi ambayo sisi wenyewe hatujayafanya, lakini alipofanya uchunguzi akakuta kwamba ni matendo. Basi kwa muda kama na huu, baba ambaye yuko mahali hapa, mama ambaye yuko mahali hapa, baba ambaye yuko nyumbani, mahali popote, kijana ambaye anguka umrudishe. Ikiwa kuna njia ambayo anataka kuingia ndani ambayo sio faa, Mungu tunakemea kupitia jina lako Yesu Kristo. Kubali kuwasaidia watoto, kubali kuwasaidia wazazi, kubali kuwasaidia ndugu zetu mahali popote ambao wameshikwa. Samehe, samehe dhambi zote tulizoweza kuzitenda. Samehe kila baba ambaye yuko mahali hapa, mama na kila mtoto, kila kijana, dhambi ambayo ameweza kuitenda. Mungu, na kila mmoja wetu ataanza upya. Maisha yake ya kale yatapita na tazama yatakuwa mapya. Mtakatifu, tunaomba hivyo, tunajua ya kwamba unatenda miujiza. Eti dhambi zetu hata zingelikuwa nyekundu kama damu, wewe utazisafisha kuwa nyeupe kama theluji. Mungu, kubali kutenda kitu. Takasa kila mmoja ili tusimame imara na tujue ya kwamba tutaishi na wewe milele na milele. Mfalme wa amani. Amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.